Very much. It was a great pleasure meeting Dr. Kazi today for discussing the implementation of the recently signed sales agreement for our industrial city. And we have discussed that we are now on the right track for start the implementation, first phase of implementation. And we are expecting very soon to start the surveying, on-ground survey and on-ground mobilization of our team and staff for start of the implementation of the industrial park itself. Definitely with the support of TIC, we are expecting things to move faster than even the original plan.
Tumekutana leo na ndugu zetu wa Swedi Industrial City ambao kama tunavyojua siku chache zilizopita wamesaini kwa ajili ya kuweza kununua eneo la ekari 500 au mita za mraba milioni 2.2 kule Kigamboni, na lengo la kukutana nao ilikuwa sasa ni kwamba baada ya ile tukio la kuweza kusaini pale kwa ule mkataba, hatua inayofuata sasa ni utekelezaji wa mradi wao, na katika kutekeleza mradi wao sisi ilibidi kwanza tuweze kupata zile hatua zao au mipango yao jinsi ilivyo, ili tuone kwamba tunaweza tukawahudumia namna gani. Kwa hiyo wameweza kushare mipango yao na tumeweza kuiona na tumeweza kui-internalize, na kiufupi ni kwamba tumetambua kwamba nini kinatakiwa tuweze kufanya kwa upande wetu, ili kusudi lengo ni kuweza kukwepa kuwa na mambo ambayo yanatokea kwa ghafla yakatukuta hatujajiandaa na yakachelewesha. Kwa hiyo sasa tumeshaona kwamba ni vitu gani vinatakiwa, dokumenti gani zinatakiwa tumewaambia, na taasisi gani zinatakiwa kuonana nazo tumeshazijua pale, na vile vile kikubwa sana tumeweza kumpata mtu ambaye atakuwa ni kiungo au focal point ambaye tumeshawaambia, ambaye atakuwa ni mfanyakazi wa TIC ambaye atakuwa anawasiliana nao kila wakati kuweza kujua kwamba mradi huu unakwendaje. Maana hiyo pia imekuwa ni muhimu sana kwa sababu mradi ni mkubwa sana wa aina yake, wa kwanza nchini. Kwa hivi hata namna tunavyo uhendo imekuwa tumechukulia kwamba ni namna ya kipekee sana, ili kusudi tusiweze kufanya makosa ambayo yakasababisha ucheleweshaji wa mradi, yakasababisha labda mwekezaji kukata tamaa na vitu kama hivyo. Kwa hivi kupitia huyo mtu ambaye atakuwa na ripoti moja kwa moja kwangu kila baada ya muda fulani, na mimi nitakuwa naweza kupata kama kuna changamoto zote, lakini pia ile taarifa za kila wakati nitakuwa naweza kuzipata kwa urahisi sana kupitia huyo mtu. Kwa hivi yote yamefanyika ili kusudi kuwaweza kuwafanya wawekezaji hawa wasije wakapata changamoto ambazo zikawafanya kuweza kuchelewa kwenye mradi wao, lakini pia kwa kuona tu ule mpango wao ambao wamekuwa nao, sisi kwetu imekuwa pia ni somo kubwa sana kwa miradi ya aina hii. Kwa hivi naamini kwamba watakwenda vizuri bila kuchelewa na hakutakuwa na mikwamo ya aina yoyote ile. Kwa hivi baada ya kuonana leo tumeweza kupeana hata hizo way forward zitakazokuwa, na kwa hiyo kuanzia wiki ijayo na siku chache zijazo hata za wiki hii tayari kutakuwa kuna vitu ambavyo vitaanza kuwa vinakwenda. Lakini kikubwa sana pia ni ule mpango wa ramani au master plan wanaita. Wenzetu wako tayari kuumalizia kwenye taratibu za mwisho mwisho za kumalizia hiyo master plan. Itakapokamilika ndio tutaweza kujua sasa kwamba kutakuwa na viwanda vya aina gani, vitakuwa vingapi, maana ilikuwa ni kadirio tu kwamba vitakuwa 100, lakini kuweza kujua kwamba ni vya sekta gani wataweza kutoa baada ya hiyo master plan kuwa tayari imekamilika. Kwa hivi tuna imani sana kwamba uwekezaji utaanza vizuri sana na hautachelewa, na pia wameongea kitu kizuri sana pia kwamba lengo lao pia ni kuweza kuwa na miradi mingine mikubwa ya aina hii. Wameanza na huu, lakini watakuwa na mingine mikubwa ya aina hii. Kwa hiyo sisi hilo limetufanya kwamba tuone kwamba huu tufanye vizuri sana ili kusudi tuwape moyo wenzetu waweze kupanua na kuweza kufanya mwingine mkubwa kama huu na mingine hata kwenye mikoa mingine pia.